Ndio mimi nina mengi mengi mengi
That's why I have a lot with me.
mengi tangu baba missionary
A lot with me. From our founder, father missionary.
tulikuwa watu wajenga ile ghorofa ile,
We used to construct this story building here.
jenga, siendi mahali.
Constructing, I could not go anywhere.
Siku moja akaniambia enda Dandora
One day he told me to go to Dandora.
Jumamosi. Nilikuwa nikitumwa mahali hata kama ni Nairobi naenda Jumamosi, maana nimfunge kazi Jumamosi.
A Saturday. I used to go on Saturdays. Because you close work on Saturday.
Nikaingia gari pale
Then I boarded a vehicle right here.
Malindi basi,
Malindi bus.
na alikuwa ameniambia mchana mmoja hapo jioni, ametuma huko mzee Mnyambo, kulikuwa na dada moja ni mgonjwa sana huko, mara wiki mbili ameangushwa na ugonjwa, mara wiki mbili ameangushwa na ugonjwa.
And he had told me one afternoon, he had sent Pastor Mnyambo there. We had one sister who was very sick. 2 weeks she's down. After 2 weeks she's down.
Msichana mzuri ameolewa na wandugu wenye biashara,
A very good girl married with a business person.
lakini anadhoofika kila saa.
But she's weak every time.
Mzee Mnyambo akatumwa huko akarudi, kamwambia missionary, dada mgonjwa huyo, nilikuja chukuliwa nikamuona akaninyamazia.
Pastor Mnyambo was sent there and he came back. He told missionary, that sick lady there, I went met her, but she was quiet unto me.
Mumewe na ndugu zake walikuja wakaniita.
The husband and the brothers came and called me.
Haya, na dada, je, namuuliza, je, dada una shida gani?
I'm asking her, sister, what's wrong with you?
Akanyamaza.
She's quiet.
Je, nikusaidieje? Akanyamaza.
How should I help you? She was quiet.
Mimi nikamwacha.
I left her.
Na huko nyuma akaulizwa na mbona umenyamazia mzee?
And behind her she was asked, why are you quiet to the church elder?
Na ni mzee wa kanisa.
This is a church elder.
Akasema kwa sababu yule sie mhubiri wangu aliyeniombea toba, hajui maisha yangu mengi.
She said, because that man, he's not the one who prayed for me the prayer of repentance. He doesn't know my entire life.
Angekuja yule wangu yule, kumbe wako humu watu wana wahubiri wao.
Would he have come, the one who prayed for me repentance? So people are here with their own preachers.
Haleluya. Ni sawa, lakini injili hiyo sio ya baba missionary.
Hallelujah. It's okay. But that's not the gospel of a founder for the missionary.
Ndio waona mhubiri anatumwa pale akae muda, kuna kuja mwingine,
That's why you see the preachers are being shifted because the gifts are different.
maana karama ziko mbalimbali. Akasema yule nilimnyamazia, maana sikuwa na la kuongea, niliungama yote, na yeye siye sana naletwa hapa kanisani.
She said, I was quiet because I never had something to tell him. I confessed all, and mostly it's not the one who is brought here.
Angekuja yule mhubiri wangu ambaye ndiye na mashauri yangu anayajua kwa wingi, pengine ile dhambi ambayo imezuia hata sifiki uponyaji angeniambia.
Would my preacher have come, the one I share my stuff with? Maybe the sin hindering my wellness, he would have told me.
Na huyo huyo ambaye anasema angekuja wiki hiyo ndiye amehubiri huo muda huo wote umepita.
And the same who she said would have come is the one who preached all that time that passed.
Leo ametumiwa karama, una nini dada?
Now a gift had been sent today.
Amenyamaza.
What do you have, sister? She's quiet.
Missionary akanambia, Rimba, nakutuma huko,
Missionary told me, Rimba, I'm sending you there.
kuna mtu ni mgonjwa huko na amenyamazia mzee wangu wa kanisa.
There's one unwell, and she has been quiet to my church elder.
Ujeuri huo amefanyia kwa mzee wangu.
That rudeness she has done to my church elder.
Sana kutuma wewe mtu mdogo sana wewe.
I'm sending you a very young person here.
Haya, enda.
Now you go.
Akikupokea apone, akikunyamazia akifa mzike.
If she receives, let her recover. If she's quiet and die, you bury.
Na alisema hivyo baba, alisema hivyo kabisa.
And he said so.
Kama atakusikia atapona, na kama hatakusikia afe muzike.
If she listens to you, she'll recover. If she won't listen to you, let her die, you bury her.
Na alisema hivyo kabisa baba missionary.
And he truly said so. I found a father missionary.
Basi nikaingia gari, nimemaliza saa 2 niko pale za usiku pale Malindi basi.
So I boarded a vehicle. At 8 night I was here. Malindi bus.
Kulikuwa na Malindi basi ina watu wanakaa huko juu, tena huku kwa buti nyuma kuna viti tena viwili chini huku kwa buti huku.
We had Malindi bus. People used to the upper stairs. Then at the boot again we had two chairs. At the boat section.
Ina gorofa lakini ndogo huko nyuma huko.
We had another section behind, two chairs behind it.
Ina viti viwili huko nyuma ambapo abiria wakijaa juu unaweza kukaa huko chini.
When the passengers are full on the top, you can sit at the back seat.
Basi ikawa imejaa juu, ingia huko ndugu mzee, ingia huko.
So it was full. Come and sit here.
Peke yangu
Okay, just alone.
kama Yona kutu.
Like Jonah.
Tena waza jamani, mimi peke yangu huku chini, watu wote wako juu.
I was thinking there. Just alone at the boot, all passengers are up there. All the palms.
Mpaka tukafika Weighbridge.
Till you go to the weighbridge, that is it.
Kila waza
But I'm thinking,
sasa mimi natumwa Nairobi.
now I'm sent to Nairobi.
Yule dada nikapewa kuwaza huyo dada na yule dada yule, wazee wa kanisa wameenda huko hajapona.
I was given to think about this and that sister there. The church elders have gone there. She has not recovered.
Mimi atanisikia kweli?
Will she listen to me truly?
Kamishna anasema akifa ni muziki,
Missionary says when she dies, I bury her.
akinipokea apone.
If she receives me, let her recover.
Kukaja neno ndani yangu, yaweza kuwa yule ni mgonjwa, maana ana chuki.
A word came in my heart. Maybe she's unwell because she has the hatred.
Maana Rebeka aliambiwa, mwana wetu waenda kuolewa, kapende hao watu siwachukie, utawatawala,
Because Rebecca was told, our daughter, you are going to marriage, fine. Go and love those people. You'll rule them.
utakuwa huko mama wa 10,000
You'll be there, a mother of tens of thousands,
na utawatawala wanaokuchukia.
and you'll rule those who hate you.
Nikaletewa hilo neno.
Okay, that word was brought unto me.
Yona huko, lakini nikaletewa hilo neno.
Right there.
Yaweza kuwa yule ana chuki kwa watu kule alikoolewa.
Maybe she hates where she was married.
Sasa nilipoenda Dandora wakati haijajengwa kama vile ni nyumba ya mabati.
Now, when I went to Dandora, it was not constructed like it is right now. It was just an iron sheets temporary structure.
Hata sikuhubiri hayo ya chuki, nikapewa injili nyingine yenyewe kabisa.
I didn't preach about hatred. I was given a different topic.
Sikuhubiri kulenga kuna dada hati nihubiri chuki.
I didn't preach hatred.
Nilipewa injili nyingine yenyewe kabisa ya kuhubiri ya kanisa kama Roho alivyoniongoza.
I was given a different topic, preaching to the church, like the Spirit of God leads.
Hata sikutaja wengine wanachukia mama vya sijui na.
I didn't mention some hate their mother-in-laws.
Nililetewa hivyo ndani ya gari na nikaliacha hivyo.
I just left it there.
Lakini baada ya ibada nikamwona ndiye yule kule.
But after the service, I saw the lady there.
Alikuwa dada mzuri tu, lakini anateseka.
She was a sister. Just a good lady, but suffering.
Nami sikuwa na haja hata nimsikilize, wala sikuwa na nia nimuite njoo hapa.
And I was not even longing to listen to her. Neither did I think of calling her.
Lakini ibada ilipoisha nikamwona ameinuka na yeye anakuja mashauri, nikasema ni basi.
But after the service, I saw her getting up and coming for counseling.
Nikakumbushwa yale nilionyeshwa kule baharini nilipokuwa ndani ya samaki Yona.
I was reminded what I heard in the sea, as Jonah.
Nikaletewa hilo neno, anakuja yule.
The word was brought unto me. She was coming fine.
Hata sikumhubiria, ulizanyamazia mzee wa kanisa, napewa kumshuhudia tu.
I didn't preach to her that she was quiet to the church elder. I just testified.
Je, una amani kule ulikoolewa?
Do you have peace where you're married?
Je, na mama vyaa na mashemegi?
And your mother-in-law, the in-laws?
Maana Mungu anasema chuki ta watu wa kudharau wewe wapende.
Because God says hatred. People to despise you, you love them.
Akaniangalia nikamwona amekodoa macho, amekonda.
She looked at me. She was very much earnest unto me.
Nikajua huyo anapokea.
I knew she was receiving.
Dada, Mungu anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
Sister, God says we come from death and get to life because we love brethren.
Unapoishi mahali hata mtu akukwaruze, unapochukia wewe ndio utaumia.
Whenever you live in an area, however one scratches you, whenever you hate, you are the one who will suffer.
Akasema, basi mimi kama dhambi hiyo yaweza kuua mtu, basi mimi ninayo.
She said, so for me, if that sin can kill someone, that is me.
Ehe, ni vipi?
How is it?
Sema mimi pale ninapoishi na mke mwenzangu mkubwa wa mume mkubwa na mashemegi, yeye amezua neno kwamba mimi sipendi watu.
She says, for me, where I live with my co-wife and the in-laws, she's saying, she says, I don't love people.
Washemegi wakitoka bara wakija kusalimia ndugu zao Nairobi, mimi sitaki wanitembelee kule tumekodisha.
When the in-laws come from upcountry to Nairobi, I don't want them to come and I'm not that way.
Na mimi siko hivyo. Ndio mimi nimekataa kabisa mambo hayo.
That's why I've totally refused.
Na nikikumbuka wao ndio walitafuta mahari wakaoza ndugu yao huyo mke mkubwa huyo huyo, hata mahari ndio walioza ndugu yao.
And once I remember, these are the same people who sought for the dowry. The same elder brother is the one who sought for the dowry.
Anachukia watu ndio walichinja kuku zao, anachukia watu ndio walichinja ng'ombe zao.
She's hating people who slaughter their chicken, hating people who slaughter their cows.
Mama vyaa ndiye alichinja ng'ombe zake.
And the mother-in-law gave her cows.
Unachukia watu waliokupenda, basi mjue hutaona baraka.
You hate people who loved you. So you'll never see blessings in that home.
Hata wakufyolee wewe hupendi mashemegi, lakini shemegi mmoja akisema wacha nikajaribu kama kweli, wewe mkaribishe vile hujakaribisha, ushinde ubaya kwa wema.
However they ridicule you, you don't love your in-laws. But should one in-law visit you, you welcome like you've never done before. Overcome evil with good.
Akasema
She said, okay, yes, you shall be well.
utakuwa mzima. Oh, nikaona anapokea.
Fine. I saw her receive. Have you heard?
Umesikia?
Yes, I've heard.
Anasema mimi naambiwa ni mzungu.
She says, I'm told
Hata huko mke sitaki kwenda huko bara huko.
I
Maana mama vya naye ananifyolea, namwambia fyolewe, lakini wewe tenda mema.
I'm not given to go. The mother-in-law is rebuking me. Fine, let them talk ill about you, but you do good.
Kinachokuwa ni chuki.
What is killing you is hatred.
Rebeka aliambiwa, ndugu yetu kawe mama wa 10,000, lakini kawapende watu,
Rebecca was told, our own daughter, be a mother of 10 of thousands, but love those that you're going to be married in.
mlango utawatawala wa kuchukiao.
You'll rule those who hate you.
Utakuwa na manyumba Nairobi hii.
You'll have the houses in Nairobi here.
Hata sikumuombea, nikamwambia aenda.
I didn't even pray for her. I told her, you just...
Anasema yeye hupika uji ananiletea na umwaga.
She says when she cooks porridge for me, I'll point out.
Alafu nakaa na njaa.
Then I stay hungry.
Oh, mke mwenzako amepika uji una hata huuli.
The co-wife preparing porridge for you, can't eat.
Haya leo kula.
Now today eat. Fine.
Kama yeye ana uchochezi kwamba wewe mchoyo, haya wewe uwe mkarimu sasa.
If she's inciting people that you be kind.
Wakitembea wapikie chai, ushinde ubaya kwa wema.
When they visit you, prepare tea for them. Overcome evil with good. She was unable to receive.
Akajaliwa kupokea.
She was unable to receive.
Akajaliwa kupokea. Sijasikia amelala kitandani mpaka leo.
I've never heard her unwell even to date.
Alipona kutoka siku hiyo, kukanyamaza zii,
She recovered from that day, and it was all quiet
mpaka wakabarikiwa wakajenga ghorofa hapo Nairobi.
till they were blessed and got a story building in Nairobi.
Na akawa mkarimu, ukarimu ule wa mwisho kabisa Nairobi yote.
And she was extremely kind.
Hata wageni wakienda huko wakimkosa wanasema mamake fulani yuko wapi Nairobi?
When the visitors go there and miss her, they ask, where is she?
Mpaka leo kumenyamaza zini mzuri.
Even today, it's too quiet.
Chuki.
Hatred.
Umeolewa tena unachukia mama vya, sijui mimi sipendi, sijui sipendi.
You are married but hating the mother-in-law. She doesn't love me.
Oh.
Right.
Hakuna baraka utapata.
There's no blessing will come on your way.
Muwe watu wa kupenda watu.
Be people who love others.
Ndio wasia Rebeka alioachiwa na ndugu zake na wazazi wake.
That is the saying Rebecca was given by her family.
Enda ukapende wakuchukia.
Go love people.